Atukuzwe. Mimi namshukuru Yesu kwa alilonitendea. Wiki mbili hizi nilikuwa siji kanisani, nilikuwa naumwa sana sana mpaka nikaishiwa maji.
Ndio.
Wakinichoma sindano mwili unatutumka, wakichoma sindano mwili unatutumka. Nikawa nasema kimoyomoyo, Yesu wa Eliya, naomba unisaidie, unisaidie Baba, wapate mshipa mmoja tu ili maji yaingie, manake ilishagandana na mishipa.
Ndio. Ndio.
Basi akaja dokta pale akanichoma kama sindano 10, ya 10 ndio ikakubali.
Ndio.
Chupa ya kwanza ikaenda, chupa ya pili ikaenda, chupa ya tatu ikaenda. Nikashukuru Mungu, akaniambia lala sasa, tulia. Nikatulia. Nikawa nasema tu kimoyomoyo, Yesu Eliya, naomba nisaidie, Yesu Eliya, naomba nisaidie Baba, sina makosa na mtu, kwa nini napata matatizo haya? Yesu Eliya nisaidie mimi. Basi kuamka asubuhi nikawa vizuri kabisa. Dokta akaniambia basi leo unaweza karudi nyumbani. Nikamwambia sawa. Nikarudi nyumbani, niliporudi nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili ikatokea tena jipwa kwenye mguu.
Ndio.
Juzi tena nikaenda kupasuliwa hospitali.
Nini kilitokea?
Kilitokea, namshukuru Mungu mpaka leo naendelea vizuri.
Ndio. Ubarikiwe sana.
Mpaka nimekuja kanisani naendelea vizuri na afya yangu nzuri sasa hivi.
Yesu anaponya watu.
Amina Baba.
Yesu analinda